Mwaka 1985 walifika nyumbani kwetu Waingereza wawili weusi. Kwa kuwa kimombo cha Mwanakwetu kilikuwa cha ugoko, kilikuwa kile cha Mr. and Mrs. Daudi. Mambo yalikuwa magumu sana katika ugeni huo. Mwanakwetu alikuwa miongoni mwa watoto wadogo wanne wa kiume. Wageni hao waliuliza, una miaka mingapi? Mwanakwetu akajibu ana miaka 100. Waingereza hao walicheka sana. Mwingereza mweusi akasema, kweli wewe ni mzee, wewe ni babu? Mwanakwetu akasema ndiyo, kwa kimombo. Mama wa Mwanakwetu akawaambia hao wazungu weusi kuwa huyo ni mwanangu, ana miaka 10 tu. Mwanakwetu akajibu, nilidhani wananiuliza kama ninaweza kuhesabu mpaka ngapi kwa kimombo. Wakacheka sana. Mara zikanunuliwa orange squash na biskuti, tukagawana watoto wote, na zikapigwa picha nyingi. Hao wazungu weusi, mtu na mkewe, walikuwa karibu sana mama wa Mwanakwetu kupitia kwa kaka yake mmoja. Novemba 29, 2022, karibu mwaka mmoja uliopita, mama huyu mzungu akamkumbuka Mwanakwetu. Bibi huyu mzungu mweusi mumewe alifariki. Alipowasiliana na Mwanakwetu alizungumzia mengi, mojawapo kumjulisha juu ya kifo cha mumewe. Mazungumzo yalikuwa kwa kirefu sana na mambo mengi. Alianza kwa kusema, mwanangu mzima, leo nimekukumbuka sana. Akauliza tena, mwanangu mzima? Mwanakwetu akamjibu huku anacheka, anasema mimi mzima mama. Leo nimekuwa natazama picha za zamani, kumbukumbu za yale majibu yako ya miaka 100 imenijia. Sasa mwanangu, una miaka mingapi? Mwanakwetu akautaja umri wake huku akawa anacheka sana. Nimetazama picha nyingi, wengi wamefariki, na hata hiyo miaka 100 uliotaja wakati ule hawajafikisha. Mie ndio kwanza nina miaka 69. Mwanakwetu akampa heko kwa umri huo. Mama huyo akamuuliza Mwanakwetu, wakati Mwalimu Doris Mlemeta anazikwa, wewe ulikuwa wapi? Maana sikukuona msibani. Mwanakwetu akamjibu, kwanza nilikuwa nafanya kazi huko Kasulu Kigoma. Nakumbuka nikapata pesa kiasi, nikachukua shilingi 18,000 nikamnunulia mama yangu batiki, nikamtumia kupitia kijana mmoja aliyekuwa anafanya biashara Dar es Salaam Kasulu, na kupeleka shule ya msingi Kisarawe, Kariakoo, Ilala, Dar es Salaam. Kijana huyo alipeleka mzigo huu na ambaye alikuwa mfanyabiashara alikuwa pia mseminari wa zamani. Ndani ya huo mzigo niliweka bahasha yenye barua na ndani yake niliweka shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa bahati mbaya niliyemtuma alimkosa mwalimu huyo, akaambiwa mwalimu hayupo, hajarudi likizo. Mfanyabiashara huyu pia aliambiwa kuwa mwalimu huyu ni mgonjwa na hajarudi likizo. Mwanakwetu, kwa kuwa walimu wanapendana sana, akaambiwa mzigo huo apatiwe mwalimu Catherine. Huyu ni mwalimu wa Mwanakwetu wa somo la Kiswahili darasa la 3 shule ya msingi Mkuranga, Pwani, na wakati huo alikuwa akisomesha shule ya msingi Kisarawe ambayo ilikuwa jirani na shule ya msingi Gerezani. Mwalimu Catherine akauchukua mzigo huo na kuutuma huko Manyoni kwa basi bila kufungua ile bahasha, na tena akitumia pesa yake mwenyewe kutuma mzigo huo. Msikilizaji wangu, kama unayasikiliza makala haya, kama unatafuta mke wa kuoa au mwanaume wa kuolewa naye, mimi nakwambia kuwa walimu ni watu sahihi, kwa kuwa walimu ni watu wenye umoja na wanaopendana sana. Wakati Mwanakwetu anaelekea kuutuma mzigo ule kule Kasulu Kigoma, alijiunga na chuo cha ualimu Kasulu kusoma stashahada ya ualimu. Kwa hakika ule mzigo wote jumla ulikuwa na thamani karibu ya shilingi 40,000, 18,000 ile ya batiki na 20,000 pesa iliyowekwa ndani ya bahasha ya lile batiki. Mwanakwetu hakujua kama mzigo huo umefika au la. Kwa hoja mbili, aliyetumwa alikuwa mseminari wa zamani na ni kiongozi wa kanisa Katoliki parokia ya Makele, jimbo Katoliki la Kigoma wakati huo. Akiwa chuoni hapo, siku moja Mwanakwetu akaitwa akiambiwa kuwa kuna mgeni getini. Ndugu huyo aliyemuita akamuuliza anatoka wapi? Mwanakwetu akajibiwa yupo mgeni, wewe nenda ukamsikilize. Mwanakwetu akatoka zake na mabuti, kwani alikuwa zamu katika banda la ng'ombe la chuo cha ualimu Kasulu. Akakutana na ndugu huyo akamuuliza, wewe ndiye Adeladius Makwega? Mwanakwetu akajibu ndiyo. Ndugu huyo akamuuliza, unamfahamu Bernard Mlemeta? Mwanakwetu akajibu ndiyo, huyo ni mjomba wangu kabisa, na tena ni mjomba rafiki. Unamfahamu Mwalimu Doris Mlemeta? Mwanakwetu akajibu ndiyo, huyu ni mama yangu mzazi. Unazo taarifa zake zozote? Mwanakwetu akajibu natambua yupo kazini Dar es Salaam. Ndugu huyo akasema, sisi tunatokea kanisa la Wasabato Kasulu mjini, tuna radio call tumepigiwa na Wasabato wenzetu wa Manyoni mjini, tukujulishe kuwa Manyoni kuna msiba Nadhani mama yako alikuwa mgonjwa, nenda msibani haraka. Kiongozi wa Sabato akauliza, je, una nauli? Mwanakwetu akajibu, ninayo. Lo salale. Akatoka zake akaenda benki. Asubuhi yake akatoa kitabu chake na kuanza safari Kigoma, alafu Kigoma hadi Manyoni kwa treni. Alifika Manyoni saa 12 ya jioni. Watu wanatoka kumzika mama yake. Watu wengi waliokuwa na haraka ya kuondoka msibani hakuonana nao, akiwamo mama huyu Mwingereza mweusi ninayekusimulia, maana yeye alielekea Arusha alafu akaenda zake ughaibuni. Mwanakwetu alikaa Manyoni na kuona kaburi na kusali siku kadhaa na baadaye kurudi chuoni Kasulu. Aliporudi chuoni alikutana na fedha za rambirambi kutoka kwa serikali ya wanachuo, akakabidhiwa kama shilingi 19,650. Alipewa na mtu anayefahamika kama Manyota Severino, akiwa waziri mkuu wa serikali ya wanachuo wakati huo. Mwanakwetu alichobaini kuwa alipoondoka kwenda kuzika, wanachuo wenzake walianza mchango. Alikaa chuoni kwa wiki hivi. Kuna mwanachuo mmoja msichana anaitwa Pendo Haule ambaye kabila lake lilikuwa ni Mkisi, akamwambia Mwanakwetu, kaka, nina shida ya kuzungumza na wewe baada ya masomo. Muda ulipofika, akafika sehemu moja palipokuwa na duka la chuo, akasalimiana na kumwambia Mwanakwetu, mimi nimekuja kukupa pole ya msiba, na wakati michango inachangishwa sikuwa na pesa, na ndiyo maana leo nimekuja kukupa pole ya msiba wa mama yako. Pendo Haule alimpa Mwanakwetu shilingi 5,000. Mwanakwetu alipokea na kuagana naye. Kumbuka haya maelezo Mwanakwetu anamweleza mama huyu Mwingereza mweusi. Mwanakwetu akamwambia mama huyu, umenikumbusha na mimi mambo mengi ya mwaka 1985 hadi mwaka 2000. Mama huyu akamwambia kuwa hata yeye leo amekuwa na huzuni kubwa akiyakumbuka maisha ya zamani ya ndugu na jamaa aliyokuwa nao wengi ambao sasa wamefariki. Mama huyu akasema, jamani, tukiwapigia simu mpokee, msione tunawasumbua. Mama huyu akasema, mwanangu, kuzaliwa na pale unapoishi ni sawa na kuandika kitabu. Siku unakufa ndio kitabu chako kinafungwa. Unapofariki dunia, anayetaka kukisoma kitabu chako anakisoma vizuri sana. Kiwiliwili ndicho kinachozikwa kaburini, lakini kitabu kinabaki. Sasa mwanangu, ile miaka 100 ya mwaka 1985 hicho kitabu kitakuwa na mambo mengi. Mwanakwetu akamjibu, hapo itakuwa unatakiwa kuwa na volume ya kwanza hadi ya 10. Mama huyo akasema, mwanangu, hiyo ni encyclopedia. Mama huyo akasema, kifo kinatutenganisha na watu tunaopendana nao na hata wale tunaowachukia, na mara nyingi kifo kinatazamwa katika mitazamo mibaya tu, lakini nakwambia msiba ni baraka kama ilivyo kuzaliwa. Aliyefariki kama alikuwa mwema anapata uzima wa milele. Kwa sasa dunia inaendelea kiteknolojia. Unaumwa, unapata matibabu, na kila unapotibiwa unaongeza siku za kuishi, lakini mwisho upo. Mama huyo akasema, hebu nikukumbushe jambo. Yule mseminari uliyemtuma mzigo, wakumbuke wale walimu wa shule ya msingi Kisarawe, akiwamo mwalimu Catherine. Wakumbuke wale wa Sabato wa Manyoni na Kasulu mjini. Wakumbuke wale wanachuo wa chuo cha ualimu Kasulu. Mkumbuke yule mwanafunzi Pendo wa ule. Mwanangu, hao wote walisambaza upendo. Mwanakwetu akamwambia mama huyu tena, wajomba walikuwa ni Waanglikana na mimi Mkatoliki. Wasabato walitufanyia hisani ya simu yao ya upepo na kufunga safari hadi nilipokuwapo. Mwanakwetu alimwambia mama huyu. Mama yake huyu Mwanakwetu akamuuliza kama anamfahamu mchoraji wa picha wa Kitaliano Pedro Subercaseaux. Mwanakwetu akajibu hapana. Akasema huyu ndugu alizaliwa mwaka 1880 na kufariki mwaka 1956. Huyu alikuwa mchoraji mahiri sana na aliwahi kuchora picha ya huzuni juu ya kifo cha Mtakatifu Francisco wa Asizi. Je, mtakatifu huyo unamfahamu? Mwanakwetu akamwambia kiasi kidogo namfahamu. Mama huyo akasema huyo Pedro Subercaseaux alichora picha ya taswira wakati msiba wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mwili wake uliwekwa katika kibanda kidogo kando ya kanisa lililojenga akiwa hai. Mchoro huo unaonyesha wenzake kadhaa wakisikitika mno kutokana na msiba huo, kwani si kwamba tu alikuwa mwanajumuiya mwenzao, bali alikuwa mtu mwenye mchango wenye manufaa kwa wenzake na jamii yake.
Mwanakwetu simu yake ikawa inatoa mlio wa chaji kuisha. Akamjulisha mama huyu, akasema haya mwanangu, kwaheri. Naye Mwanakwetu akasema kwaheri mama. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
The name of the dance we